Ndiposa tuweze kusupport kampuni ambaye ni yetu.
Taasisi ya kubuni chanjo kwa mifugo nchini KEVAPI ilikutana na washikadau wake kuwapa mafunzo ya mbinu bora za kuzalisha chanjo nchini na kuimarisha afya na ubora wa sekta hiyo. Kaimu meneja wa taasisi hiyo Daktari Boni Alex alisema nia yao ni kukutana na wanachama wa LREB katika sehemu za mashinani ili kuanza kuhusisha na mbinu za kuimarisha afya ya mifugo kupitia kampeni za chanjo. Mwenyekiti wa taasisi hiyo Profesa Kimani Kigatira aliongezea kusema kwamba jukumu la taasisi hiyo ni kuhakikisha kuna chanjo za kutosha zilizo salama kwa afya ya mifugo nchini.
The tongue, the gums.
The government, through the bottom-up economic transformative action that has endeavored to ensure that we upgrade our three value chains, that is dairy, leather, and meat industry. And therefore, our coming here this evening was to engage the stakeholders. KEVEVAPI as an institution along the value chain for the three value chains, we are categorized as an enabler. An enabler in such a way that we are dealing with animal health issues.
KEVEVAPI is an enabler because when we vaccinate animals, it means now they get into good health and they grow well. So the meat that is produced by them is quality. The milk that is producing by them is quality, and the leather also that is produced by them is quality.
Maji ni hayo tu kwa sasa. Ungana nami mwendo wa saa 1 kamili kwa taarifa zaidi na kwa kina. Mimi ni Beldeen Waliaula, kwa heri.